Naam, habari za wakati huu, karibu tena, ni wakati mwingine tena tunakutana hapa tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Bado Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu, wajumbe leo wakiwa na kazi kubwa ya kupitisha jina la mgombea mmoja mmoja katika baadhi ya majimbo kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu. Lakini wakati hayo yote yakisubiriwa, ikiwa ni muda mchache kuanzia sasa, wajumbe wataanza kupiga kura, ambapo katika maeneo mbalimbali tumeona wengi ambao wanachuana wakiwa wameanza kufanyiana vitimbwi, na kubwa zaidi ni hiki ambacho tumeshuhudia huko katika jimbo la Siha ambapo Agrey Mwanri pamoja na Dr. Mollel wanachuana, lakini usiku wa kuamkia leo limetokea jambo kubwa ambapo mke wa Dr. Mollel alitekwa, kupigwa, lakini pia gari lake kuchomwa moto na polisi wakafanikiwa kuwakamata watu watano huku watatu wakiendelea kusakwa. Na kwa upande wake akizungumza na waandishi wa habari, Dr. Mollel amemtuhumu mgombea mwenza ambaye kwa sasa tunamfahamu ni Agrey Mwanri kwamba ndiye mhusika ambaye vijana wake wamekuwa wakifanya vitendo hivyo. Siku ya jana tumeshuhudia wakati wa kijinadi mbele ya wajumbe, Mwanri amesisitiza juu ya ajira kwa vijana na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Hata hivyo, ucheshi wake na mifano aliyotumia katika maelezo yake uliibua vicheko vya muda mrefu miongoni mwa wajumbe. Lakini upande wa Dr. Godwin Mollel ambaye pia ni naibu waziri wa afya, yeye ameahidi kuendeleza juhudi za kuboresha huduma za afya katika jimbo hilo, akisisitiza upatikanaji wa vifaa tiba na kuimarisha miundombinu ya hospitali na zahanati. Tunasema SIHA kimenuka, ambapo mke wa Dr. Mollel ametekwa, amepigwa, lakini pia gari limechomwa. Zikiwa zimebaki saa chache kabla ya wajumbe kufanya uchaguzi wa kupitisha jina moja la kuwania ubunge katika majimbo yote hapa nchini. Katika jimbo la Siha mvutano umekuwa ni mkali baada ya mke waliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kuvamiwa na kupigwa huku gari lake likivunjwa kioo. Akizungumza leo na waandishi wa habari, naibu waziri wa afya amelipongeza jeshi la polisi wilayani humo kwa kuwakamata baadhi ya watuhumiwa wa tukio hilo, huku wengine wakiendelea kusakwa ambao wanatajwa kuwa ni wasaidizi wa mmoja wa watiania katika jimbo hilo. Amesema watuhumiwa hao siku chache zilizopita walichoma gari la mmoja wa wasaidizi wa mbunge Mollel, lakini walipoachiwa kwa dhamana walitekeleza jaribio la kumdhuru mke wa mbunge huyo ambaye pia ni naibu waziri wa afya. Kwa mujibu wa taarifa ni kuwa jeshi linawashikilia watatu huku likiendelea kuwatafuta wengine ambao wanahusika na jaribio hilo, lakini pia wengine wakidai ya kwamba watano wamekamatwa, watatu wakiendelea kutafutwa. Moja kati ya watu ambao wameguswa na tukio hilo ni mwanaharakati Kumbusho Dawson ambaye pia amechapisha video ya Dr. Mollel akielezea tukio hilo na kuandika, leo nimeamka kwa furaha kubwa sana, ndiyo nina furaha haswa. Mke wa Godwin Mollel, Dr. Mollel ambaye ni naibu waziri wa afya, ametekwa, amepigwa na gari lake kuchomwa. Kwamba nafurahia mtu kutekwa mimi? Hapana, sifurahii mtu kutekwa, wala sijawahi kufurahia hata kidogo kuona Mtanzania mwenzetu au yeyote anatekwa, ila nafurahia kuona Godwin Mollel anaye ameanza kuimba utekaji, anapaza sauti kuthibitisha kwamba utekaji upo nchini Tanzania. Wewe fikiria, naibu waziri mke wake anatekwa na gari lake kuchomwa kwa sababu tu za uchaguzi, tena ndani ya chama chake. Kama utekaji utafanyika kwenye uchaguzi wa kura tu za maoni ndani ya chama chao, je, uchaguzi mkuu si wa Tanzania si watapotea na kutekwa zaidi? Kiufupi, Dr. Mollel naye anasema no reform no election. Chadema na Watanzania hawataki kushiriki uchaguzi ambao watu watauana, watatekana na kuumizana kama wanavyofanya nyinyi CCM. Wanataka uchaguzi utakaokuwa huru, wazi na haki. Good morning Dr. Mollel, how are things going on in your side? Have a fantastic day ahead.
Huyo alikuwa ni Kumbusho Dawson, na Watanzania wengi mno wameguswa na kutoa maoni yao, huku wengi wakisema kwamba walisema wakimaliza kuwateka wapinzani sasa wataanza kutekana wao kwa wao, na sasa yameanza kutokea. Huyu anasema akasahau kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini pia huyu mwingine anasema kwamba kuna yule mbunge alisema mkituondoa sisi bungeni mtaparuana wenyewe kwa wenyewe, sijui ni nani yule. Lakini pia huyu mwingine anasema kwamba wao, what a good news. Lakini pia mwingine anasema kwamba mimi ninachofurahi ni wenyewe kwa wenyewe, Lissu anateseka gerezani, ninyi mtateseka zaidi yake. Nimeposti video ya kinachoendelea huko. Lakini pia mwingine Segerea wakizichapa pia, yani hadi raha. Lakini pia mwingine anasema kwamba huyu jamaa anaongea kama sio msomi vile, kama hafahamu mambo ya uchaguzi au anatafuta huruma. Lakini pia mwingine anasema kwamba Tanzania hakuna utekaji bana, ni uongo. Lakini pia mwingine anasema kwamba waliwaambia mkimaliza kuwashughulikia wapinzani mtaanza kushughulikiana wenyewe. Lakini pia mwingine akasema mzee utoboi leo tunamchagua Agrey Mwanri. Lakini pia mwingine anasema kwamba mnaleta taharuki mitandaoni badala ya kuconcentrate kwenye uchaguzi wenu. Lakini pia mwingine akasema kwamba wewe jiteke na familia, ila nchi na muhitaji mzee Agrey Mwanri. Wengi wametoa maoni yao hapa, lakini sio tukio moja tu ambalo limetokea. Tumeshuhudia pia maeneo mengine mbalimbali, kuna baadhi ya matukio yametokea kuelekea uchaguzi mkuu mwaka huu ambapo wajumbe watachujwa siku ya leo, ambapo pia usiku wa Agosti 3 mwaka 2025 tumeshuhudia vurugu nyingine pia zimetokea katika kata ya Upanga Magharibi ambapo mgombea Khalil Gharim alidai kuvamiwa na kupigwa na watu waliodai wanatokea upande wa wapinzani wake wanaowania pamoja udiwani kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia jeshi la polisi lilifika eneo hilo na kuwachukua watu kadhaa waliohusika kwenye vurugu na kwenda kuwahoji katika kituo cha polisi cha Salenda ambapo baadaye waliachiwa. Na leo kama anavyokuambia Agosti 4 mwaka 2025 ndiyo siku ambayo watiania wanatarajiwa kupigiwa kura za maoni kutoka kwa wajumbe. Kubwa na mengi tutazidi kukuhabarisha hapa, lakini wao kwa wao kama huko Siha kimenuka. Tuachie maoni yako na endelea kutufuatilia zaidi kwa taarifa mbalimbali.